Mwaka 1995 kwenye pambano la ngumi kati ya Michael Tyson na Peter McNeeley, inasemekana alionekana time travel, binadamu kutoka wakati ujao, na alikuwepo kushuhudia ngumi zile. Hii inathibitika pale ambapo huyo mtu alionekana akiwa na smartphone anarekodi na kuchukua picha za pambano lile. Kitu cha ajabu, smartphone zilitengenezwa mwaka 2001 na kampuni ya Samsung. Ni vitu dhahania vilivyobeba maswali mengi sana kufikirika. Ushawahi kujiuliza atatupa habari gani aliyosafiri mbele ya muda akija kwenye kizazi hiki tulichopo sasa? Mimi natamani sana aje binadamu aliyeuona mwaka 2080. Nina maswali nataka nimuulize. Akija nitatamani kujua Haaland, Mbappe, Vinicius Junior waliweza kufika kwenye ile tabiri ya Lionel Messi, tabiri kuwa angechukua tuzo ya Ballon d'Or siku moja alifanikiwa. Natamani nijue yupo mwanadamu aliyefunga mabao mengi kuliko Cristiano Ronaldo. Kweli natamani kujua VAR huko mbele itaendelea kuwepo au teknolojia itapuuzwa kwa makosa mengi kujirudia. Huyu mtu alisafiri mbele ya nyakati. Nitamuuliza wazo la Super League lilirudi upya katika namna nyingine kama alivyoahidi mara ya mwisho Florentino Perez, au mashabiki walishinda vita ya pesa dhidi ya mpira wao wanaopenda. Nini ambacho wewe unatamani kumuuliza? Mimi natamani kujua mwisho wa Neymar, mfungaji bora muda wote wa Brazil, aliyewekwa juu ya Ronaldinho kwenye mijadala ya yupi bora, au alistaafu na lawama za kutofikia matarajio ya kipaji chake. Huyu anayesafiri mbele ya nyakati labda atatueleza kilichotokea kwa Ronaldo na Messi. Je, waliweza kuwa wachezaji wakubwa kama baba zao au mtoto wa nyoka alibadilika na kuwa samaki? Tyson Fury alistaafu bila kupoteza pambano lolote kama Floyd Mayweather, au mwisho naye alipigwa kama jina wake Michael Tyson. Ile rekodi ya Arsenal kucheza msimu mzima bila kufungwa ilivunjwa na nani au iliendelea kusimama milele? Yule aliyetoka kwenye wakati ujao tuambie, Waafrika hatimaye walibeba kombe la dunia au waliendelea kuwa bara la giza lisilo na uelekeo wowote ule kwenye soka? Mwisho kabisa, Pep Guardiola aliweza kuvunja utawala wa Sir Alex Ferguson pale Uingereza au aliondoka kabla rekodi nyingi anazoziweza? Jose Mourinho alistaafu soka akiwa AS Roma au alienda kwenye timu yenye ukubwa na hadhi ya jina lake? Natamani kujua wale wachezaji walikuja kuwa makocha wazuri au walifeli kama Gary Neville na Wayne Rooney. Kiukweli natamani sana kukutana na mtu kutoka wakati ujao anieleze tusiyoyafikia bado.